Audio Jungle.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mambo Leo TV, channel ya YouTube channel ambayo inakufikia wewe kiganjani kwako kwa mambo mbalimbali ya burudani, mambo ya sanaa, mambo ya kijamii na mambo mbalimbali yanayohusu taifa na dunia kwa ujumla. Leo tumetembelea kwenye mitaa mbalimbali, mitaa ambayo imeguswa na adha kubwa sana ya mafuriko ambayo yanaendelea hivi sasa hapa nchini. Leo tumefika katika maeneo haya ya mtaa wa Serengeti uliopo kwenye kata ya Mtoni, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona kwenye kiganja chako hapo, unaona maji ni mengi kwelikweli, maji yamekuwa mengi, mvua imenyesha. Unaona zile njia ambazo watu wanazitumia kupita kwenye shughuli zao za kawaida leo zimekuwa zimefungwa, kwa maana hapitiki mtu wala haifanyiki shughuli yoyote ya kijamii ambayo huwa zinaendelea hapo mwanzo. Na hii ni hadha kubwa sana kwa wananchi hawa wa kata ya Mtoni, wilaya hii ya Temeke. Kwa kweli wananchi wamekuwa na maneno tofauti tofauti kuhusu hii mvua ambayo inaendelea hivi sasa. Na sisi kama Mambo Leo TV tumefika katika maeneo haya, lengo na mazumuni kujua kipi ambacho kinaendelea katika hii mitaa. Kama unavyoona, kwa kweli mitaa hii imekuwa imefunga maji, watu wamekuwa hawatoki ndani, waliokuwa ndani wako ndani, waliokuwa nje wako nje. Kwa kweli watu wanapata shida sana katika haya maeneo. Na sisi kama chombo cha habari ambacho kinapaswa kutoa habari kwa watu, kwa kweli tumefika katika eneo hili, hali tumekuta hali hii sio nzuri kabisa. Lakini tumejitahidi kutaka kuzungumza na wananchi ambao wanaishi katika maeneo haya kujua ni namna gani hii hadha imekuwa inawasumbua. Lakini kwa bahati iliyo mbaya wananchi wengi wamekuwa na uoga kidogo wa kuzungumza, tunaweza kusema hivyo, wamekuwa na uoga wa kutokuzungumza. Lakini kimsingi ni kama unavyoona, kwa kweli hali sio nzuri kabisa. Kwa hiyo tuwaombe sana viongozi wenye mamlaka waweze kuliangalia hili swala. Tunafahamu kwamba mvua hizi zinaendelea, lakini waje waangalie, kwa sababu mvua zitanyesha, lakini mwisho wa siku mvua hizi zitakata. Waje waangalie. Nafikiri watu wa manispaa Temeke wanaweza kuja kuona mazingira ambayo yanaendelea hivi sasa. Basi kama kuna jambo lolote ambalo wakafanya, basi hizi mvua zikiwa zinaendelea, basi isiweze kuathiri kama hivi ambavyo unaona athari imekuwa kubwa. Kwa hiyo tuwaombe viongozi wa kata, viongozi wa wilaya kwa maana ya serikali waweze kuliangalia jambo hili kwa jicho la tatu zaidi, sababu kama unavyoona hapo kwenye kiganja chako, kwenye simu yako, kama unavyoona mazingira ni magumu sana. Hii inaonekana kwamba mitaro ambayo inapitisha maji imekuwa haipo, haionekani kwenye hii mitaa ambayo imepita hii maji. Kwa hiyo maji haya yananyesha, yanabaki, hayana sehemu ya kuendelea. Kwa hiyo ni shida kwa kweli kama unavyoona. Hebu wenye mamlaka jaribuni kuona namna gani mnaweza mkawasaidia hawa watu ili hii hali ambayo inaendelea isiendelee zaidi. Kufikia hapa hatuna la ziada, hatuna la ziada. Ni sisi TV yako ambayo TV pendwa kabisa kwa sasa, tunafika katika matukio muhimu, si wengine ni Mambo Leo TV tokea hapa jijini Dar es Salaam. Tuna la ziada. Asanteni sana, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata habari mbalimbali ambazo zinaendelea hivi sasa. Asanteni sana.
Audio Jungle.